Huyo ni kondakta kama mnavyoona hivi. Jamaa anacheka cheka kule kashazi kusanya. Muonyeshe vizuri huyo kondakta. Naona mambo ni mazuri kweli kweli. Hivi Tanzania leo tunaye mtumishi wa Bwana Nabii Mashimo, na wengi mnamfahamu Nabii Mashimo ni mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa akitabiri mambo mengi sana, na kumekuwa na shuhuda nyingi sana ambazo zinatoka mikononi kwa Nabii Mashimo, na wengi walikuwa wakimzungumzia kwa namna moja ama nyingine. Niko naye hapa, lengo kubwa ni kuzungumzia mambo mbalimbali kuhusu huduma yake ambayo inafanyika pale Mbezi Mwisho. Nabii Mashimo, Bwana apewe sifa.
Amina. Habari za uzima?
Salama kabisa Nabii Mashimo, nikupe hongera kwa huduma yako ambayo unaifanya.
Asante sana, namshukuru Mungu, niko vyema kabisa.
Sawa sawa, na kuona umeimarika kweli kweli na mambo yanaonekana ni mazuri kweli kweli kwa sasa.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu mambo ni mazuri zaidi. Ndio.
Sawa, Nabii Mashimo, ulikuja kwenye huduma ya kumtumikia Mungu kwa kasi kubwa sana, lakini hadi sasa tunapozungumza hapa naona kasi yako haijapungua. Una kitu gani ambacho kinakufanya wewe uendelee kuimarika hadi sasa?
Ni kukaa ndani ya pendo la Kristo Yesu, kumwamini Yesu ya kwamba ni Bwana tena ni Mwokozi basi.
Wengine hawadumu kwenye huduma, unaweza kuniambia sababu ni nini?
Siwezi kuzungumzia, sijui mahusiano yao na Mungu yakoje. Sijui mahusiano yao na Mungu yakoje. Kwa hiyo siwezi kujaji.
Ni wewe ni mtumishi na unafahamu kabisa hayo mambo kwamba mtu unaweza ukaingia kwenye huduma ukakaa miaka miwili mitatu ukatoka, lakini mimi nakufahamu wewe tangia mwaka 2013 hivi mpaka sasa.
Yote ni kwamba namshukuru Mungu kwa kwanza anayenipigania, anayenitunza. Mungu ameniita, nimeitika, nimekubali kuwa mtumwa wake, na ndio maana natembea na kuyafanya mapenzi yake. Ni hilo tu.
Hebu niambie kinachokufanya wewe uendelee kudumu hadi sasa kwenye huduma ni nini?
Ni kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, kumwamini Kristo na kujitenga na mambo yasiyofaa. Basi.
Manabii siku zote mmekuwa mkipingwa sana na baadhi ya watu. Hivi kitu gani ambacho kinasababisha manabii mpaka mnapingwa sana?
Unajua Tanzania kuna manabii wa ukweli na manabii wa uongo. Manabii wa uongo wamekuwa ni wengi sana kuliko wale wa kweli. Na wale wenye wanabii wa uongo ndio wanaopendwa sana, sababu Watanzania wengi wanapenda uongo. Watanzania wengi wanapenda uongo. Sasa mtu anayependa uongo ukimwambia ukweli hata kuelewa. Umepata vizuri? Na ukiangalia nabii ni mkutabiri mambo yanayokuja. Sasa mimi ninavyotabia mambo yanayokuja, nataja mwezi, nataja siku na tarehe, na mambo yanatokea. Si hao ambao ukiingia tu kanisani watabiri naye tukaenda kanisa tu la baba baba, naona mtu mmoja hapa jamani amefukuzwa kazi. Kanisa na watu wengi ambao wamefukuzwa kazi. So unabii kwa Watanzania wengi wanahitaji maombi ya kutiwa moyo, alafu wabaki kwenye shida. Hawapendi injili ya kweli, wahubiriwe ukweli, alafu waondolewe kwenye shida iliyowakwamisha ili waje viwango vingine. Kwa Watanzania wengi ni waongo, na ndio maana hawawezi kupenda kweli. Yeah.
Inatokana na nini?
Ni tamaa tu. Siku hizi manabii wengi wanajua, watu wanaamini kwamba kwenye utumishi huko ndio kuna hela kutosha. Wengi wapo kifedha, kimaslahi. Umeona? Na ndio maana wengi wanatumia nguvu nyingi sana ili kujijenga. Nabii wa uongo unatengenezwa, ushuhuda wangu unatengenezwa ili tu waweze kupata kitu. Yeah.
Sawa, kwenye unabii wako tangia uanze kuwa nabii, ulishawahi kupata lawama ukatabiria mtu alafu akasema nabii hapa umenidanganya?
Huyo mtu ana haja kutokea. Labda walevi. Walevi. Basi.
Wewe nabii zako zote zinakuwa ni za kweli.
Labda wewe weka mwandishi habari ndio niambie hiyo nabii iliyo fei ni ipi?
Sawa sawa. Sawa. Kila kazi na changamoto zake. Labda kwa upande wako wewe kama Nabii Mashimo, changamoto zipi ambazo unakumbana nazo kwenye kazi yako ya kumtumikia Mungu?
Changamoto ni kwamba nimeshapata eneo la kujenga. Kumbuka kanisa la kwanza lilivunjwa, nikapata ukumbi wenyewe ukapata matatizo. Sasa nimepata eneo jingine kwa ajili ya ujenzi. Lakini Watanzania wamejitenga na kweli ya kusupport kazi za Mungu. Mbona wajua Watanzania wengi nilichogundua kwamba ukiwaambia uongo ndio utapata hela zao. Maana ukiwaambia ukweli hawezi tokea hata mmoja usupport injili. Hili nalo limekuwa ni tatizo la kuwakera watu wengi. Nina ujenzi wa nyumba ya Mungu, nahitaji bati 100 na mbao 150 na misumari kilo 15.
Nani sasa kunisupport? Hakuna kunisupport.
Sawa. Unatumia njia zipi ili Watanzania wakuamini kwamba Nabii Mashimo unahitaji msaada kwenye kanisa lako?
Hapana, unajua sadaka hailazimishwi, ni hiari ya mtu. Kwa mtu akiamua kuna taa bahati ambazo zimetumika, mimi napokea. Kuna taa mbao ambazo mimi napokea. Mimi napokea chochote ambacho kipo ndani ya mtu. Kuna taa 1000 unanisupport, mimi napokea. Sababu sadaka ina kiwango na sadaka haipangwi. Yeah.
Sawa. Siku zote mtu akiwa na mafanikio anatupiwa lawama nyingi sana kwamba kwa nini mtumishi fulani ana mafanikio. Vipi kwa upande wako inakaaje hii?
Ili ufanikiwe duniani hapa. Kwa mfano kwa Mtanzania. Mtanzania afanikiwe hatua ya kwanza, umheshimu Mungu, uheshimu mamlaka, melavuli na kuwa mnyenyekevu basi.
Ukifanikiwa utasikia huyo jamaa mbona kama ameona wazee ama amejiunga sehemu fulani hivi ama akakanyaga nyungu. Hii inakuwaje wewe kama mtumishi wa Bwana unapokuwa unasikia maneno haya?
Hayo maneno ni ya watu. Yesu aliambia kwamba anatoa pepo kwa nguvu ya mapepo. Mambo ya kawaida hayo.
Kwa nini mtu akifanikiwa anapewa lawama kama hizi?
Ndivyo hivyo, ndivyo wa ulimwengu ndivyo alivyo. Hakuna mwanadamu ambaye amekuwa na shukrani, ni wachache sana.
Sawa sawa. Sawa, wangapi ambao wanakuja kwako na kuhitaji kukusupport kwenye huduma yako?
Kusema kweli, hamna aliye support. Rafiki yangu, ndio maana nimeamua kaa kimya. Hapa ndipo najifikiria tu. Nimeona barua inatembea kwa ajili ya vijana wenye nguvu kukimbiza, kwanza kukimbiza mwenge. Kwa hapo najipanga na mimi ni apply maombi ya kupewa kazi ya kukimbiza mwenge. Yamkini nikipata masima, nikilipo hapo itanisaidia kufanyaje? Kupata fedha ujenzi wa kanisa.
Sawa, nikupongeze bwana Nabii Mashimo. Inasemekana kwamba kuna jambo moja umelifanya kubwa sana. Nimeona bwana mtandaoni huko bwana. Sasa unajua sisi wanazengwe bwana.
Jambo gani tena?
Katika pita pita huko nikaona bwana watu wanasema hey, hongera sana Nabii Mashimo. Hongera sana Nabii Mashimo, muujiza huo bwana. Kuna nini kitu ambacho kina
Hapana, sielewi.
bwana mtandaoni huko Instagram huko nimepita pita naona kuna picha ya Rolls Royce huko, nimeona kwamba Mashimo na una ndinga moja kali sana. Mashimo mchungaji, una muujiza wa ndinga.
Hapana.
Una gari mtumishi?
Mimi sina gari, sina pikipiki wala baskeli.
Kuna picha ambayo inatembea Instagram. Mnaonekana nyuma yako kuna ndinga kama ya Diamond Platnumz na sura yako iko pale. Sasa sijajua ile picha ni kweli ama inakuwaje, ndio maana nikasema ngoja nikutafute leo tuzungumze.
Mimi bwana sina maisha kwenye mtandao. Mimi usema kweli wa Tanzania muone tu. Mimi sina maisha kwenye mtandao. Mimi sina fedha, mimi sina mali. Mimi sio tajiri. Mimi ni Mtanzania mwenzenu kwa kipato cha chini, nilicho nacho ni kidogo, kinanitosha hicho hicho. Mimi usafiri wangu mkubwa ni daladala tu au Bolt, hizo ndio usafiri wangu. Sina makuu.
Sasa muda mwingi mtumishi wa Mungu umekuwa ukiwakubali sana wasanii wetu wa Bongo Flava Tanzania. Kuna muda mwingine unawapa ushauri hata kwenye miziki yao. Tunaye Diamond, tunaye Harmonize, tunaye Alikiba. Lakini tunaona Tanzania kwa sasa mwanamuziki Diamond Platnumz ndo amekuwa mwanamuziki pekee ambaye anaweka wazi mafanikio yake. Kuna ndinga kali, Rolls Royce, wanasema Rolls Royce wengine, kuna Escalade. Mtumishi wa Mungu Nabii Mashimo, hebu unazungumziaje hii?
Mafanikio ya mtu ni ya mtu. Mimi siwezi kuzungumzia mafanikio ya mtu. Diamond kama ana mali ni za kwake, si za kwangu. Umeelewa vizuri? Kwa siwezi kuzungumzia mali za mtu. Ni ukwasi wake, Mungu amembariki, ni uchumi wake. Cha msingi ni kwamba mtu anapofanikiwa tumuunge tu mkono, tusonge mbele, tusiwe sababu ya mambo mengine kuyaweka tofauti. Yeah.
Weka wazi mafanikio, wengine wanasema mtu unavimba, unatuna.
Kitu kama hicho bwana, kila mtu na mali zake. Mambo ya msingi sipo huko. Mimi naomba tuishie hapo bwana. Bwana, naomba tuishie hapo bwana. Siwezi kujaji mafanikio ya watu. Umeelewa? Yao ni yako wenyewe, sio ya kwangu. Amebarikiwa ni yeye. Cha msingi mtu anapofanikiwa tumuunge mkono tu. Tusimsemee maneno ya ajabu ajabu. Sawa? Barikiwe sana.
Huyo ni conductor kama mnavyoona hivi. Jamaa anacheka cheka kule kashazi kusanya. Muonyeshe vizuri huyo conductor. Naona mambo ni mazuri kweli kweli.